Kando na kwamba mvuke utatoka kwenye maji baada ya kuchemka, ule mvuke unaweza utumia ukafanya kutengeza umeme, unaweza utumia kwa njia zozote tofauti, lakini pia ule mvuke unaweza uacha ukatokomea.
Naam. Naam.
Kwa hivyo niseme vijana wa sasa, kile ambacho tunapata changamoto kwayo, kwanza tusiwalaumu sana vijana, ni hali ambayo tumejipata.
Naam.
Tumejipata katika ulimwengu ambao vitu vinafanyika kwa urahisi, kwa haraka.
Na kwa haraka.
Katika ukulima unataka ulime tomato, unaweka vitu vyako haraka haraka, tomato zinakuwa kubwa, zinakuwa haraka. Katika wanyama, ufugaji wa kuku, watu wanatia dawa haraka haraka, kitu inakuwa sawa, akipeleka dukani inanunuliwa. Kwa hivyo tumejipata katika ulimwengu ambao vitu vinakuwa vya haraka haraka. Kwa hivyo pia sisi vijana tunajaribu kukimbia vitu zijipe haraka. Hatuoni kama vitu zinaweza, mtu anaweza subiri. Kwa hiyo changamoto kwamba sehemu ama mila ambazo tumejipata ama tabia ambazo tumejipata kwazo zinatuchanganya, lakini pia mitandao. Unajua sasa kwa mtandao unapata vitu vinakuwa rahisi.
Naam.
ChatGPT ndio hiyo inatufanyia vitu rahisi.
Kwa maana unajua kawaida utakana usome, lakini siku hizi naambiwa kuna ChatGPT. Si lazima usome sana. Mtihani wako unaweza ukafanyiwa, essay yako unaweza ukaandikiwa, lakini reality, vitu kwa ground ni tofauti.
Ni tofauti. Ni kweli. So
Maana inaweza kuwa umeniandikia essay CV nzuri, lakini nikakupa kazi ikakushinda kufanya.
ni kweli sisi tunasahau kitu kimoja, na ndio nimesema ujana ni mvuke. Ukiushughulikia ule mvuke vizuri kama kijana uwe mjanja, mambo utayatenda.
Naam.
Ile system ambazo zimekuja ama mifumo ya teknolojia ambayo imekuja tunafaa tuitumie vizuri, ndio kwamba tukija kwenye masuala ya kazi tusishindwe kufanya kazi.
Naam. Kazi. Narudi upande wa pili wa audiences wangu, washiriki wenzangu. Umesikia baadhi ya zile semi ambazo vijana walikuwa wanasema ni rais aliahidi, ahidi atafanya, atafanya, atafanya. Wako na mazoea ya kwamba ama taswira kwamba tunastahili kufanyiwa bahati. Hawana fikra ya kwamba natakana nijifanyie, licha ya kwamba kuna uwazi. Unajua wakati wetu sisi ilikuwa ukitaka kujua daktari anafanya kazi gani lazima